Uponyaji kwa waliovunjika moyo. Uponyaji kwa waliovunjika moyo. Na leo ni siku ya saba au mfululizo wa saba tangu tulipoanza kujifunza somo hili. Ni somo muhimu sana kwa sababu Mungu anataka usonge mbele katika maisha yako. Mungu anataka uzifikie ndoto zako. Mungu anataka uyafikie malengo yako katika maisha. Lakini changamoto iliyopo ni kwamba mioyo ya watu wengi sana imevunjika kwa namna ambavyo hawako tayari kuendelea mbele na safari ambayo Mungu anataka waendelee nayo. Kwa hiyo somo hili linakuja kwako kukusaidia ili nguvu za Mungu zinapoanza kutenda kazi, zitende kazi katika maisha yako na kukusaidia uweze kufika mahali ambapo Mungu anataka ufike. Kitabu kinachotuongoza ni kitabu cha Isaya sura ya 61. Nitasoma mstari wa kwanza. Isaya sura ya 61, nitasoma mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo na kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Maisha ya mwanadamu yanategemea sana moyo wake. Hatua za mwanadamu katika maisha zinategemea sana moyo wake. Na kukitokea tatizo katika moyo wa mtu, kila kitu kinachogusa maisha ya mtu pia kinaharibika. Na hii ndio sababu kwa nini Yesu akasema kwamba amekuja ili kuwaponya waliovunjika moyo. Sasa katika somo hili tumekuwa tukipita na kuangalia maeneo kadha wa kadha ambayo Roho Mtakatifu ameshatupitisha, na tumeshaanza kuangalia dalili zitakazokujulisha ya kwamba moyo wako umevunjika. Na nilikwambia dalili ya kwanza ya kukujulisha kwamba moyo wako umevunjika ni ile hali ya kukata tamaa ndani yako. Hutaki kuendelea na safari uliyokuwa unaendelea nayo, hutaki kuendelea kufanya jambo ulilokuwa unalifanya. Na dalili ya pili ya kukuonesha kwamba moyo wako umevunjika ni ile hali ya uchovu. Unasikia kuchoka hata kama hujafanya kazi yoyote. Na dalili ya tatu nilikwambia ni hasira. Na dalili ya nne nilikwambia ni maumivu ya mwili. Na dalili ya tano nilikwambia ni msongo wa mawazo. Kwa Kiingereza hili neno msongo wa mawazo maana yake ni stress. Na watu wengi sana wanasumbuliwa na stress. Uwe unaishi Afrika, uwe unaishi nje ya Afrika, dunia nzima, tatizo la msongo wa mawazo ni tatizo kubwa, lakini linasababishwa na moyo kuvunjika. Bwana apewe sifa. Ukisoma kwenye maandiko utakutana na watu kadha wa kadha ambao walipatwa na tatizo la kuvunjika moyo, na hili tatizo la kuvunjika moyo likawafanya waingie kwenye msongo wa mawazo. Tatizo la msongo wa mawazo sio tatizo jipya, lilikuwepo tangu Agano la Kale. Daudi alivunjika moyo na alipitia katika kipindi cha msongo wa mawazo. Na ndio maana ukisoma Zaburi ambazo Daudi alikuwa anaziandika, utaona kuna wakati alikuwa ana furaha, kuna wakati alikuwa na huzuni, kuna wakati alikuwa anapita kipindi kigumu sana kwa namna ambavyo haoni njia ya kutokea. Yote hiyo Mungu aliruhusu tuone ili tujifunze ya kwamba kama leo hii tukipita katika tatizo la msongo wa mawazo, tujue kwamba sio tatizo jipya, lilishakuwepo na Mungu alihusika kulitatua. Na kama Mungu alihusika kulitatua, basi anaweza kutusaidia na sisi kulitatua pia. Ukimwangalia Isaka, Isaka alitolewa sadaka na baba yake. Okay, Mungu akaja akaprovide, akatoa kondoo, akamwambia Ibrahim, Usimchinje mwanao. Tazama mwanakondoo yule pale. Sasa mimi nataka tulitazame jambo hili katika upana wake, kwa sababu ni rahisi sana kupita kama tukisoma kwa haraka. Nataka tusome katikati ya mistari. Ukisoma haraka haraka, unaweza ukamwona Mungu akimwambia Ibrahim kwamba mtoe Isaka kuwa sadaka ya kuteketeza. Halafu ukasoma ukaona Ibrahim akimchukua Isaka, wakaondoka, wakaenda mpaka mlimani, akamfunga kamba, ukafikiri ilikuwa ni rahisi namna hiyo. Kuna vitu ambavyo Biblia haijaingia kwenye detail, kwa sababu kila kitu kingeandikwa, Biblia hii isingetosha kuandika kila kitu. Bwana apewe sifa. Ninachotaka kusema ni hivi, Isaka kabla hajawa Isaka tunayemfahamu leo, kwanza alikuwa ni binadamu. Lakini la pili, Isaka alikuwa bado ni mtoto. Alikuwa bado ana akili ya kitoto. Kwa hiyo alipozaliwa kama mtoto aliyekuwa anapendwa sana na baba yake, alipomuona baba yake anamfunga, anamweka juu ya madhabahu, alafu anamnyooshea kisu. Nachotaka nikwambie ni hivi, hakikuwa kitu chepesi kwa Isaka. Pamoja na kwamba Mungu alimtoa mwana-kondoo, Isaka alibaki na kitu katika moyo wake. Kuna majeraha Isaka aliyapata kutokana na kile kitendo. Pamoja na kwamba kisu hakikukata shingo yake, lakini nafsi yake ilitunza kumbukumbu ya lile tukio. Kwa hiyo tangu amepatwa na lile tukio, hakumtazama baba yake kwa jinsi alivyokuwa akimtazama hapo kabla. Bwana apewe sifa. Na ndio maana maandiko yanasema hivi, Isaka alipokuja kuoa, maandiko yanasema akapata faraja. Kwa nini alipata faraja? Alipata faraja kwa sababu kuna kitu katika maisha ya Isaka kilikuwa kimeguswa. Sasa mimi nataka tumwangalie Isaka kama binadamu wa kawaida kabisa. Tumwangalie kama binadamu wa kawaida. Alipita mahali ambapo kile kitendo cha kunyooshewa kisu na baba yake kilianza kumsumbua mentally. Bwana apewe sifa. Huyo ni Isaka. Ayubu alipita katika msongo wa mawazo kwa sababu matatizo aliyokuwa nayo yalikuwa ni makubwa, lakini pia alikuwa haoni mlango wa kutokea. Likitoka hili linakuja jingine, likitoka jingine linakuja jingine, likitoka jingine linakuja jingine. Kama mwanadamu wa kawaida, kuna kitu kilianza kubomoka ndani yake. Lakini Mungu aliruhusu tuyaone haya mambo ili kutusaidia tujue kwamba pamoja na kwamba kuna mambo ambayo yanatokea sio mazuri, pamoja na kwamba kuna mambo yanatokea yanatuvunja huku ndani kwenye nafsi zetu, bado lipo tumaini. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Tunaenda pamoja. Amen. Okay. Dalili ya sita. Dalili ya sita itakayokujulisha kwamba moyo wako umevunjika ni ile hali ya kushindwa kupata usingizi. Kushindwa kupata usingizi au kulala kupita kiasi. Ukisoma kile kitabu cha Zaburi sura ya 4 mstari wa 8, maandiko yanasema, katika amani nitajilaza na kupata usingizi mara. Emsema katika amani. Bwana apewe sifa. Katika amani nitajilaza. Sasa hapa neno la msingi ni amani. Anasema katika amani nitajilaza na kupata usingizi mara, maana wewe Bwana peke yako ndiwe unijaliaye kukaa salama. Kwa hiyo maandiko yanahusianisha kati ya amani na kupata usingizi, ambayo ina maana ya kwamba kama amani haipo, usingizi Inakuwa ni kitu kigumu sana kukipata. Sasa kama moyo wako umevunjika, maana yake ndani ya moyo wako hiyo amani huna, na kwa sababu huna amani, usingizi kwako ni kitu kigumu sana. Na ndio maana unaweza kukutana na mtu ambaye anapita katika kipindi kigumu, anakaa macho mpaka alfajiri kabisa ya asubuhi, hasikii usingizi wala hasikii hali yoyote kwamba nitalala muda wowote kuanzia sasa. Unapokutana na mazingira ya namna hiyo, kabla hujaenda kununua dawa ya kukusaidia kupata usingizi, anza kwanza kuuchunguza moyo wako. Kwa sababu kama moyo wako umevunjika, dalili mojawapo itakayokuonyesha ni ile hali ya kukosa usingizi. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, au niseme B yake, ni kulala kupita kiasi. Kukosa usingizi ni shida, lakini pia kulala kupita kiasi pia ni shida. Maana yake husikii ndani yako kwamba nahitaji kuamka, husikii. Unatamani kulala siku nzima. Na si kwamba umefanya kazi ngumu, sio kwamba umefanya kazi nzito na mwili wako umechoka, hapana. Mwili tu hautaki kutoka kitandani. Unapokutana na mazingira ya namna hiyo, unapomwona mtu anakuwa mgumu kukiachia kitanda chake, ujue tatizo linalomsumbua limeanzia kwenye moyo wake. Moyo wake umevunjika. Sasa anaweza asijue kwamba moyo wake umevunjika, anaweza asijue kwa nini huwa hapati usingizi, lakini kitu ninachotaka ujue ni kwamba unapoona kitu cha namna hiyo kinakupata wewe au kinampata mtu yoyote unayempenda, kabla hujamtafutia suluhisho jingine, chunguza kwanza moyo wake. Kuna jambo limetokea likamuumiza, likamjeruhi, likampa kidonda cha ndani, cha utu wa ndani, na moyo wake ukavunjika. Bwana apewe sifa. Hiyo ni dalili ya sita. Dalili ya saba itakayokujulisha kwamba moyo wako umevunjika ni ile hali ya kupoteza kumbukumbu. Kupoteza kumbukumbu, memory loss. Kupoteza kumbukumbu. Ulikuwa unaweza kukumbuka mambo, lakini ghafla unajikuta unakuwa msahaulifu. Unatoka nje, ukifika mlangoni unasahau ulikuwa unaenda kutafuta nini nje. Na haitokei mara moja, itatokea tena, itatokea tena. Mara umesahau funguo za gari, hujui ulipoziweka. Mara umesahau appointment na mtu, mmekubaliana kwamba mtaonana muda fulani, umesahau. Unapoona unaanza kupoteza kumbukumbu, kabla hujaanza kutafuta dawa ya kurudisha kumbukumbu, shughulika kwanza na moyo wako. Daudi anasema, E Mungu, uchunguze moyo wangu. Kwa sababu unapoanza kukimbilia kutafuta dawa za kurudisha kumbukumbu, wakati tatizo limeanzia kwenye moyo wako, hautatui lile tatizo, lakini unalifanya liwe sugu, lakini pia unajitengenezea addiction. Addiction ni ile hali ambayo unakuwa tegemezi wa mambo, unakuwa tegemezi wa vitu. Bila dawa ya usingizi hauwezi kulala. Hiyo ni addiction. Maana yake umekuwa tegemezi wa kitu fulani ili uweze kufanya kazi ambayo ilitakiwa ifanyike naturally. Kwa hiyo matatizo ya kuvunjika moyo yamewafanya watu waingie kwenye addiction, kwenye utegemezi wa vitu. Ukikutana na mtu ambaye hawezi akaanza kazi bila kwanza kunywa pombe, unamsaidiaje? Kwa sababu ili akili yake ikae sawa, lazima anywe kwanza pombe. Unamsaidiaje? Lazima urudi mwanzo, uangalie ni kitu gani ambacho kiliusumbua na kuuvunja moyo wake. Kama tatizo la kunywa pombe lilitokana na moyo wake kuvunjika. Ukitaka aachane na hiyo pombe, shughulika kwanza na kilichouvunja moyo wake. Kwa sababu kama moyo wake usipopona, hata kuja kuiacha hiyo pombe, kwa sababu kuvunjika kwa moyo ndiyo chanzo cha addiction yake. Bwana apewe sifa. Sema utegemezi. Sema tena addiction. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo kupoteza kumbukumbu ni dalili ya kukujulisha ya kwamba moyo wako umevunjika. Ni mwanafunzi, ulikuwa na uwezo mzuri sana wa kukumbuka, lakini ukaingia katika mahusiano ya kimapenzi, ukampenda sana mtu, bahati mbaya sana akauvunja moyo wako, na kwa sababu hukupata msaada katika hilo eneo, ukaanza kuwa msahaulifu wa vitu. Yale uliokuwa unayakumbuka huyakumbuki tena. Unapokutana na mazingira ya namna hiyo, ujue tatizo limeanzia kwenye moyo wako. Bwana apewe sifa. Ngoja tuangalie njia za kuuponya moyo wako. Amen. Njia za kuponya moyo uliovunjika. Wapendwa, ninafundisha kwa muhtasari. Vingine ninakuachia ni homework. Nafundisha tu yale ya msingi. Dalili ziko nyingi sana, ila nimetaja zile kubwa. Amen. Ni kitu gani kinaweza kufanyika ili kuuponya moyo uliovunjika? Njia za kuponya moyo uliovunjika. Jambo la kwanza, kama moyo wako umevunjika, jambo la kwanza la kufanya ni kukubali kwamba moyo wako umevunjika na unahitaji msaada. Kukubali kwamba moyo wako umevunjika na unahitaji msaada. Labda nikupeleke kwenye kitabu cha Luka sura ya 9. Luka sura ya 9 mstari wa 11. Luka sura ya 9 mstari wa 11, maandiko yanasema, na makutano walipojua walimfuata, akawakaribisha, akawa akisema nao habari za ufalme wa Mungu, akawaponya wale wenye haja ya kuponywa. Akawaponya wale wenye haja ya kuponywa. Njia ya kwanza ya kukusaidia kuponya moyo uliovunjika ni kukubali kwamba umevunjika moyo na unahitaji msaada. Hii ni changamoto kubwa sana katika maisha ya watu wengi. Na hii changamoto ni changamoto ya kutokubali kwamba moyo wako umevunjika. Wengi wanafunika. Hata kama moyo wake umevunjika, hawezi akakukubalia kwamba ndugu, moyo wangu umevunjika. Hakukubali, anafunika. Sasa kile unachokifunika hakiwezi kutumika kukusaidia upate uponyaji wako. Maandiko anasema Yesu anawaponya wote wenye haja ya kuponywa. Maana yake ili Yesu aweze kuja kukusaidia ni lazima kwanza ukubali kwamba unapita kwenye crisis, unapita kwenye tatizo, na lazima ukubali kwamba moyo wangu umevunjika. Watu walio wengi wanaishi kwenye denial. Sema denial. Sema tena denial. Denial ni ile hali ya kukana uhalisia. Umeumia lakini unasema I'm good. Unateseka lakini unasema I'm okay. Huna raha lakini unasema niko vizuri. Huna amani lakini unasema ninayo furaha kama yote. Kila kitu kikae mahali pake. Kuna wakati tunaenenda kwa imani, lakini linapokuja swala la kuuponya moyo uliovunjika, step ya kwanza, you have to accept that your heart is broken. Lazima ukubali kwamba moyo wako umevunjika. Kule kukubali kwako ndiko kunakofungua mlango katika ulimwengu wa roho kwa Yesu kuingilia kati na kuja kuuganga moyo uliovunjika. Kuko kimya leo. Bwana apewe sifa. Njia ya pili ya kukusaidia kuponya moyo uliovunjika, samehe mtu au mazingira yaliyokuvunja moyo. Samehe mtu au mazingira yaliyokuvunja moyo.
Ukisoma kile kitabu cha Marko sura ya 11 mstari wa 25. Marko sura ya 11 mstari wa 25. Neno la Mungu linasema hivi: nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Nilitaka uone pale anaposema kila msimamapo kusali sameheni. Sema sameheni. Bwana apewe sifa. Njia ya pili ya kukusaidia kuponya moyo uliovunjika ni kusamehe mtu au mazingira yaliyokuvunja moyo. Una maana gani unaposema kusamehe, mwalimu? Hili neno kusamehe maana yake kuachilia. To forgive means to let go. Kuachilia. To let go. Kwa hiyo you let go of a person, unamwachilia mtu, unaachilia na mazingira yaliyokuvunja moyo. Kwa hiyo kama ni mtu alihusika kuuvunja moyo wako, unaposamehe maana yake unamwachilia. You let them go. Ngoja tuende kwa mifano. Bwana Yesu asifiwe. Najua kwa mifano tutaelewa vizuri zaidi. Hapa nimeshika hizi ni funguo. Amen. Hizi funguo nimezishikilia. Sasa maandiko anasema samehe. Kwa hiyo ninaposamehe maana yake ninaziachilia. Bwana apewe sifa. Yule aliyehusika kuuvunja moyo wako, neno la Mungu linasema muachilie, usimng'ang'anie, muachilie. Unamwachiliaje? Kwanza katika mawazo yako mwachie. Hiyo ndiyo hatua ya muhimu sana itakayomfungulia Mungu mlango wa kuweza kuuponya moyo wako. Na labda niseme jambo hili kwa unyenyekevu. Kusamehe hakuendi kwa kuangalia hisia. Kusamehe hakufanyiki kwa kutumia hisia. Haitakuja kutokea kwamba hisia zako zikakuruhusu umsamehe mtu kwa wepesi. Kusamehe ni kusamehe kwa imani. Imani maana yake nini? Kuwa na uhakika mambo yatarajiwayo. Imani huja kwa kusikia, kusikia neno la Kristo. Okay. Kwa hiyo unaposema nasamehe kwa imani, maana yake nini? Nasamehe kwa sababu Mungu amesema samehe. Naachilia kwa sababu Mungu amesema achilia. Huo sio muda wa kuanza kusubiri ngoja nijisikie vizuri kwanza. Kujisikia vizuri kutakuja baadaye, lakini fanya kitendo kwanza, achilia, let go. Utakapoachilia, Mungu ndipo ataingia hatua nyingine ya kushughulika na hisia zako. It's a process. Kama moyo wako uliumizwa na ukawa na maumivu ndani yake, kusamehe ni hatua ya kwanza, lakini maumivu yanaondoka kwa kupitia mchakato plus muda. Lakini kwanza umeshaachilia. Bwana apewe sifa. Nimesema achilia ni hatua ya muhimu sana, kwa sababu moyo unapovunjika huwa una kawaida ya kuambatana na mazingira yaliyotumika kuuvunja huo moyo. Mtu akiuvunja moyo wako, moyo huwa una kawaida ya kuambatana na huyo mtu aliyeuvunja moyo wako. Kwa hiyo ukilala usiku, yule mtu bado atakuwa anaendelea kuja mawazoni mwako, kwa sababu moyo hautamwachilia willingly. You have to do something. Lazima kwanza ufanye kitu, na cha kwanza lazima uachilie. Okay. Nimezungumza kwa nadharia sana. Kwa vitendo unafanyaje? Kama kuna mtu amekufanyia ubaya, nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, fulani kaniumiza. Taja na jina kabisa. Unazungumza na baba yako, mwambie Mungu, fulani ameniumiza leo. Neno lako linasema tusamehe, na kusamehe maana yake kuachilia. Mungu, ninamsamehe fulani, Ninamsamehe fulani, ninamwachilia. Ukishasema namna hiyo, ongezea maneno yafuatayo. Mwambie Mungu, ninaomba unisaidie. Bwana apewe sifa. Unapomwambia Mungu ninaomba unisaidie, Mungu anaingilia kati kushughulikia mazingira ambayo wewe binafsi huwezi kuyashughulikia kwa kutumia nguvu zako. Unaposema nasamehe, maana yake unampa Mungu kibali cha kuingilia matatizo yako ambayo yalikuwa personal. Anaposema let go and let God, achilia alafu mwachie Mungu aingie, atake cover katika hicho kitu ulichokiachilia. Kwa mwambie Mungu, ninaomba unisaidie. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Unapofanya hizi hatua katika ulimwengu wa roho, unakuwa umejitengenezea mazingira ya moyo wako kuanza kutengenezwa na kufinyangwa upya. Mpendwa, maadamu pumzi ya Mungu bado iko ndani yako, bado Mungu anahitaji kukutumia. Bado kuna mahali Mungu anataka kukupeleka. Lakini hatua za muhimu za kuzifuata ni hizi ninazokuambia. Kwanza, kubali mbele za Mungu kwamba moyo wako umevunjika na unahitaji msaada. Lakini pili, achilia. Kama ni mazingira ya kibiashara, kama ni mazingira ya kiuchumi, achilia kwa kuzungumza, achilia kwa kusema, Mungu, ninaachilia hili jambo, naliachilia, naomba unisaidie. Alafu Mungu anafanya yaliyobaki. Bwana apewe sifa. Wangapi wamenielewa kidogo? Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Ninaomba usimame kwa miguu yako. Msema Bwana Yesu, asante kwa siku ya leo. Asante kwa neno lako. Asante kwa neema yako. Asante kwa sababu unanipenda. Mungu uliye hai, nisaidie. Nifundishe kuachilia. Nifundishe kuachilia mazingira yanayoniumiza, watu wanaoniumiza. Mungu nisaidie. Yesu nisaidie. Ninataka kusonga mbele. Ninataka kupiga hatua katika maisha yangu. Yesu nisaidie. Uponye moyo wangu. Ponya maisha yangu. Ziponye hatua zangu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nisaidie nisimame tena. Nisaidie nisonge mbele. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Na kwa damu ya Yesu. Tulia niombe kwa ajili yako. Weka tu mkono kwenye kifua chako kama ndirisha tarabakori basika. Baba wa rehema, wewe ni Mungu uliye hai. Asante kwa ajili ya watoto wako hawa. Asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa sababu wewe ulikuja ili kuponya mioyo iliyovunjika. Mungu, tungeanza kusikiliza kila mmoja hapa ana stori gani. Mungu, watu wako wana mengi ya kusema. Lakini asante kwa sababu sikio lako Mungu sio zito hata usiweze kusikia. Baba wa rehema, ninakuomba na kukusihi, ile neema inayotumika kutuokoa wanadamu, ninaomba ikajifunue kwa upya katika maisha na mioyo ya watoto wako. Yesu, ile mizigo mizito inayowaelemea kwenye mioyo yao, Yesu, ninaomba ukawatue mizigo yao bila kujali ilitoka wapi, bila kujali ilianzia wapi. Yesu, ninakuomba wasaidie watoto wako, maana ulisema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu, asante kwa kutukaribisha. Nami ninakuomba Baba wa rehema na kukusihi, gusa mioyo ya watoto wako. Yeyote ambaye moyo wake umevunjika katika sababu yoyote ile, kwa sababu yoyote ile, Yesu ninaomba ukamgusa na kumponya. Yesu ninaomba ukampe tumaini jipya.
Yesu, ninaomba ukamkumbushe ya kwamba kwako kuna njia, kwa sababu wewe ndiwe njia. Baba wa rehema, ninaomba nguvu zako na uweza wako uwe pamoja na watoto wako, ukawatie nguvu, ukawategemeze e Bwana kwa mkono wako mkuu na hodari, katika jina la Yesu. Waliokata tamaa wapokee nguvu mpya ya kusonga mbele. Wanaotaka kurudi nyuma watie moyo, watie nguvu ya kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Ambao hawaoni kesho wafungulie macho waone kwamba ipo kesho yenye baraka, ipo kesho yenye ushindi, ipo kesho yenye amani. Baba wa rehema, kama ndiria shatara bakori maseka, uliponipa somo hili ni kwa sababu unataka wapeleke watoto wako viwango vingine. Ninakuomba neno lako lisikurudie bure, lakini likayatimize mapenzi yake yote katika maisha ya watoto wako. Kama ndiria shatara bakori masita riko poroboshiria satara bakori ya saka. Anayehitaji faraja mpe faraja, anayehitaji njia mpe njia, anayehitaji mpenyo mpe mpenyo, anayehitaji fresh start mpe fresh start. Kama ndiri shatara bakori masika, kama ndiri tara bakori ya sata, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Baba wa rehema, ili amani yako inayopita akili na fahamu zote ikawatunze na kuwahifadhi watoto wako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Amani yako iwaongoze, amani yako iwafunike, amani yako iwaatamie kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Makorobosh rimo korobosatara mandira. Asante Bwana Yesu kwa uaminifu wako. Tunaomba na kushukuru. Amen, amen, amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Mungu awabariki, Mungu awabariki na kuwatunza.